Hali gani mwanamchezo, na wakati mwingine wa kutimba viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Stori kubwa kutoka jana ni juu ya mustakabali wa Martin Zubimendi. Liverpool wako kwenye hilo, wanafanya kazi ya kumsajili kiungo huyo Real Sociedad. Kifungu chake cha kuachiliwa ni pauni milioni 60, kwa hivyo ni dili la gharama kubwa, lakini Liverpool wanataka kufanya makubwa kwenye hili. Wanahisi wanaweza kufikia makubaliano na Sociedad au kuanzisha kifungu hicho, kwa hivyo wana matumaini makubwa.
Tetesi za uhamisho.
Kiungo wakati wa Manchester United Scott McTominay bado yuko sokoni msimu huu wa joto, na huenda sakata ya Fulham halijaisha kwa mujibu wa mtaalamu wa habari za uhamisho Fabrizio Romano. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Scotland anaonekana haonekani kwa katika kikosi cha kwanza cha Manchester United hivi karibuni, na Fulham tayari wamekataliwa ofa mbili za kumnunua mchezaji huyo, huku Red Devils wako tayari kumwachilia iwapo watapata ofa inayofaa. Inabakia kuonekana kama Fulham wanaweza kurejea na ofa ambayo United itafurahishwa nayo au klabu nyingine yoyote itaingia kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini ni wazi kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 bado anapatikana, kwa hivyo ni la hasha, ina maana kwamba anabaki Old Trafford.
Tetesi za uhamisho.
West Ham wanafanya kazi ya kukamilisha dili la Nice kwa ajili ya beki wa kati Jean-Clair Todibo. Walikuwa na makubaliano mapema msimu huu wa joto kwa mkopo na chaguo la kumnunua kwa pauni milioni 32. Hata hivyo, ilifikiriwa mchezaji huyo alikuwa akisubiri Juventus. Juventus wameshiriki katika mazungumzo ya wiki na Nice bila azimio. Hivi tuangalie hii timu ya West Ham inaweza ikasumbua msimu ujao. Kwa hiyo West Ham ni timu ambayo tutakuwa tunaitupia jicho sana. Wilfred Zaha yuko tayari kurejea Crystal Palace baada ya mwaka mmoja nchini Uturuki na Galatasaray. Joe Gomez wa Liverpool anaweza kuwindwa na Aston Villa iwapo Diego Carlos ataondoka kwenda Fulham, limeripoti Daily Telegraph. Carlos alikosa mechi ya kirafiki ya Villa katikati ya juma dhidi ya Athletic Bilbao na klabu hiyo inaaminika kuwa tayari kutoa ofa kwa beki huyo mwenye umri wa miaka 31 ambaye amebakiza miaka miwili kwenye mkataba wake.
Tetesi za uhamisho.
Bournemouth kwa sasa wako kwenye mazungumzo na Barcelona kuhusu uwezekano wa kumnunua beki wa kulia Julian Araujo. Beki huyo mwenye umri wa miaka 22 alikaa msimu uliopita kwa mkopo Las Palmas ambapo alicheza mechi 28 kwenye ligi na kombe. Bayer Leverkusen wameweka makataa kwa Bayern Munich kuhusu uhamisho wa beki Jonathan Tah kwa mujibu wa Sky Germany, jambo ambalo linaweza kuwa na athari kwa Manchester United kumnasa Matthijs de Ligt. Leverkusen iliwapa Bayern hadi saa 11 jioni Alhamisi kukamilisha makubaliano, huku Leverkusen ikitaka kuwa na ufafanuzi kuhusu kikosi chao cha kwanza kabla ya msimu mpya.
Tetesi za uhamisho.
Hatua ya Tottenham Hotspur kupata mshambuliaji mpya haijalishi mustakabali wa Richarlison. Brazil huyo amekiri hana nia ya kuhamia Saudi Arabia licha ya kupokea ofa nono. Kipaumbele cha mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 ni kuweka nafasi yake katika kikosi cha Brazil, na kwa hili anahitaji kucheza mara kwa mara katika mojawapo ya ligi tano bora za Ulaya.
Tetesi za uhamisho.
Manchester United wamefanya mazungumzo ya awali na Monaco kuhusu usajili wa kiungo Youssouf Fofana, lakini klabu ya Fulham haitarajiwi kuwasilisha ofa tena hivi karibuni kwa Scott McTominay. United wamechunguza masharti ya mkataba wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa na ameingia mwaka wa mwisho wa mkataba. Fofana amekuwa Monaco tangu mwaka 2020 baada ya kusajiliwa kutoka Strasbourg na amecheza mara 175 akifunga mabao 7.